Tutakubaliana tuipeleke kwa mfumo gani. Twende mikoa mitatu mitatu, twende mikoa minne minne, twende mikoa miwili miwili, au twende tuzamie huko huko tupotelee, tukirudi tuwe tumemaliza kazi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo haliko fixed, kwa sababu safari ni ya kwetu sisi wenyewe. Hakuna anayetupangia, hakuna anayetuamlia. Sisi ndio tutakaa kwa pamoja, na ndio maana nimesema baada ya hapa tutakuja kukaa kikao chetu sisi wenyewe na kukubaliana kwanza tunaenda na nani na nani, kwa sababu I know kwamba vyombo vya habari ni vingi sana, hatutaweza kuondoka navyo vyote kwa pamoja. Ni wangapi ambao tutasafiri nao kwenda nao mkoani, na wangapi watakuwa wanapokea taarifa zetu tukiwa mikoani, watakuwa wanaziripoti wakiwa wako hapa hapa Dar es Salaam. Sijui kama unanielewa. Lakini tunaweza tukaamua pia kwamba vyombo hivi vya habari vikaenda mikoa hii, kisha wakirudi hawa wengine wakaenda mikoa hii. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuja tukakaa sisi wenyewe kwa pamoja, tutakubaliana na tutaanza safari ya kwenda mbele, kwenda kuambia Watanzania kwamba Dr. Samia Suluhu Hasan hana deni kwenye jambo hili na hili na hili na hili, kwa sababu tunajua kwamba bado kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika, na yeye mwenyewe anajua Dr. Samia Suluhu Hasan, na ndio maana CCM wamempa nafasi ya kugombea tena kuwa rais wa nchi yetu ili aweze kumalizia shughuli ambayo ameshaianzisha.
Sawa Baba Levo, na kila mkoa itachukua siku ngapi?
Jamani, hivi ninachokieleza huyu hanielewi au ni mtu amechanganyikiwa?
Okay, swali lingine bro.
Maana nimemwambia kila kitu tutakaa tutapanga sisi wenyewe.
Hapo nimekuelewa.
Si umeelewa vizuri? Sasa
Okay, hongera sana Baba Levo. Nigusie swala ambalo linatuhusu sisi wenyewe media.
yeah.
Mimi naitwa Mipozo. Umezungumzia swala la kuanzisha umoja wa online.
Yeah.
Hongera sana kwa kuwa ni kitu ambacho kinaweza kutuweka kwa pamoja.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tayari kuna umoja wa online pamoja na mitandao ya kijamii ambao unafahamika kama Jumikita na mwenyekiti wake ni Shabani Omar Matwebe.
Yeah. Yeah. Sawa.
Sijajua wewe una, kwa sababu mambo uliyoeleza ni kwamba unataka kukomboa, kuhakikisha umoja unakuwa sawa kwenye kusaidiana.
Yes. Yeah.
Tayari wao walishakaa na waziri mkuu Kassim Majaliwa, wakazungumza changamoto zao na namna ambavyo wanataka kusaidiwa kama online.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijajua wewe unafahamu hiyo au unajitofautishaje na hiyo?
Wala mimi sitaki kuingiliana na wao wanachokifanya. Wala sitaki kuingiliana nao. Cha msingi kama ni jambo zuri wanalifanya, tutaunganisha nguvu kwa pamoja na wao, twende kwa pamoja. Simple and clear. Wala hakuna haja ya kugombania, ya kupambania, kwa sababu lengo ni kutaka kuona online TV wanafaidika na kile wanachokifanya. Sasa online TV pia watasema kama huo umoja uliopo wana manufaa nao, wanafaidika nao kwa namna moja au nyingine, au kwa namna moja au nyingine they need more power ku add, kwa sababu sisi wengine Mungu ametujalia we have power, tuna nguvu, tunayo nguvu ya kuweza kupush. Kwa hiyo kama online umoja wa online upo na unafanya vizuri, tutashirikiana nao kwa pamoja, tutafanya nao kazi, kwa sababu hili jambo tunalifanya ni jambo jema na ni lengo ni kuhakikisha tunayatangaza yaliyo mema ya Dr. Samia Suluhu Hasan.
Sawa sawa.
Yeah.
Baba Levo, mimi naitwa Mr. Manuel kutoka Bongo 24.
Yeah.
Tuendelee pia kupongeza kwenye hili ni wazo zuri.
Yeah.
Lakini kila kitu kinakuwa kina positive impact na negative zake pia.
Yeah.
Tutaenda mikoani, umetangaza tutakuwa tunaeleza yale mazuri ambayo Mheshimiwa Dr. Samia ameyafanya pamoja na chama pia.
Yeah.
Vipi tukienda sehemu tukikuta labda tofauti na kile ambacho labda kilitangazwa, tukiwa kama wanahabari tutakuwa tuna uhuru huo wa kutangaza kama inavyotakiwa?
Yeah.
Na pia vipi tukipeleka hiyo usalama utakuwepo kwa wanahabari kwenye hilo pia?
Mimi nadhani kazi pekee ya chombo cha habari ni kutoa taarifa, ni kutoa habari. Sisi tunakwenda kuangazia mlengo wetu ambao tumejipa sisi wenyewe ni kwenda kuangazia yale ambayo Chama cha Mapinduzi wamesema wametekeleza katika ilani yao, na tutaiona ile video tu kwa pamoja. Kuna mambo mengi sana wameyafanya katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hasan. Kwa sisi tutaenda kuangazia kwenye hayo. Tutaenda kuangazia, lakini wewe ni chombo cha habari. Una mamlaka na chombo chako cha habari ya kuripoti habari zako kama unavyoendelea, kama kazi zako zinavyoendelea kawaida. Lakini kwenye mlengo wetu sisi wa Mama Hana Deni, lengo letu tunaenda kudhibitisha Kile ambacho Chama cha Mapinduzi kimekitekeleza kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hasan. Kwa hiyo baada ya hapo tukishamaliza siku kumaliza shughuli yetu, wewe kama chombo cha habari una uhuru wa kuripoti habari yako kama wewe. Kwa hiyo kama utaripoti habari ambayo ni ya hovyo, hiyo sasa hiyo inakuwa ni wewe mwenyewe utadili na watu ambao walikupa kibali cha kuwa chombo cha habari. Hatuwezi kukuzuia kwa sababu kila chombo cha habari kina misingi yake, kina maono yake. Kuna vyombo vya habari hapa kazi yao wenyewe ni udaku, wanafanya udaku wao. Huwezi kufika kule wakamkuta labda sijui Whozu yuko na Wema Sepetu ukasema eti msimshuti. Sasa inabidi uwaache waendelee na udaku wao. Umeelewa vizuri? Lakini sisi cha msingi main focus yetu ni kwenda kuambia namna ambavyo Rais Samia ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 4 ya uongozi wake. Simple. Kwa yeah.
Kwa kuongezea tu pia hapo, tunafahamu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pia wanakuwa ndio wenye viti wa usalama katika sehemu husika.
Yes.
Umewagusia pia wabunge, mawaziri pia, pengine na wao pia katika kuhakikisha usalama na kuchangia pia kusupport katika hili pia. Ungezungumza nao pia hata mawili matatu waweze kulifahamu hili pia.
Yeah.
Kwa vipi?
Ukweli ni kwamba, ukweli ambao haupingiki, huwezi kwenda Mwanza bila kumpa taarifa mkuu wa mkoa kama kweli unataka kufanya vitu, kwa sababu yeye anaweza kukusaidia zaidi wataalamu. Sisi sio wataalamu. Sisi sio wataalamu. Kwa hiyo kabla ya kwenda tutatoa taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia tutatoa taarifa kwa viongozi wote ambao wanatawala katika eneo hilo, ikiwezekana mkurugenzi, meya, kama tunaenda kwenye manispaa. Kisha tutatoa taarifa, watakaokuja kuungana na sisi tutaenda nao, ambao wataona hawataki sisi ni vyombo vya habari, tutaenda kufanya kazi yetu. Simple. Lakini lazima tutawaambia wakuu wa mkoa, na kwa sababu jambo hili linamhusu mama, tunaamini 100% kwamba wakuu wa mikoa wote wa mikoa yote hii tulitaja, kama watakuwepo au watatupa wasaidizi wao, watatupa support kwa ajili ya kuhakikisha tunalifanya jambo hili kwa ukubwa, kuhakikisha tunawaonyesha Watanzania yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Yeah.
Baba Levo.
Na haki yake mpeni. Hatutakwenda kuongeza chumvi yoyote kwenye jambo ambalo halijafanywa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutakwenda. Tutasema kile ambacho tumekiona na tutalileti na wao katika ripoti yao utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi wanasemaje. Wao wanasema walijenga, tunaenda kuona walijenga. Kama walijenga, tunanyanyua bango na kusema mama hana deni. Kampuni ya tatu ambayo hii ni timu ya basketball Tanzania ambayo imekubali kusupport kwa namna moja au nyingine tua yetu ya kuzunguka mikoa 15 ya online TV pamoja na main TV.